Watu walikuwa wanauliza ni nini kinaendelea hapa makao makuu ya mkoa wa kipolisi Kinondoni. Ni kwamba jeshi la polisi lina utaratibu wake ambao maelekezo yanapotolewa na Afande Inspector Jenerali wa polisi, makamanda kwa nafasi mbalimbali, kamanda wa polisi wa mkoa, nikianzia mimi kamanda wa zone, kamanda wa mkoa, lakini ma OCD, OCS, huwa kuna utaratibu wa kufanya ukaguzi rasmi. Ukaguzi rasmi umeelekezwa kwenye kanuni ya kudumu inayoongoza jeshi la polisi, yani Police General Orders namba 47, ambayo inamtaka kila mteuliwa na Afande Inspector Jenerali wa polisi kufanya ukaguzi rasmi ili kuangalia maelekezo yanayoendelea kutolewa na makao makuu ya jeshi chini ya maelekezo ya Afande Inspector Jenerali wa polisi, lakini maelekezo yanayotolewa na viongozi mbalimbali, makamishna wa kamisheni mbalimbali, miongozo, taratibu na kanuni zinazoongoza jeshi, namna ambavyo zinatafsiriwa kwa vitendo. Na maelekezo haya nilipewa na Afande Inspector General, pamoja na kwamba ni ya kudumu, lakini ukaguzi aliofanya hapa wakati wa kamanda aliyetangulia alinipa maelekezo kwamba baada ya ukaguzi wake basi na mimi nijipange kuja kufanya ukaguzi, kuangalia maelekezo aliyoyaacha ameyatoa kama yameendelea kutekelezwa. Na nimeongozana na timu yangu ya kanda. Leo tuko kwa kamanda wa polisi mkoa wa polisi Kinondoni, ambapo tunaendelea na majukumu haya. Tulianza kuangalia vitendo vya paredi, tulipokelewa na paredi ya heshima iliyoandaliwa kwa ajili ya ukaguzi, lakini baadaye tulikwenda kwenye vitendo mbalimbali vya kuwapima maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali namna ambavyo wanajiandaa na wao kupokea madaraka, lakini kupokea namna ya kuendesha jeshi. Kwa hiyo tumewajaribu kuwaona uwezo wao wa kuamrisha, utoaji wa amri sahihi, lakini hatukiishia hapo. Ikumbukwe kwamba maandalizi haya ambayo ni ya utayari yanalenga pia kuliandaa jeshi la polisi kanda kwa ajili ya majukumu yaliyoko mbele yetu. Mwaka huu ni wa uchaguzi, na kwa sababu hiyo tumejipanga kwamba kabla ya kampeni kuanza ni lazima jeshi lijiandae kwa ajili ya kuwaweka askari na hali ya utayari wa kuja kusimamia kampeni wakati zitakapoanza, lakini kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi utakapokuwa umefika, usimamiaji wa upigaji kura, uhesabuji wa kura, lakini pia usimamiaji wa shangilio la aliyeshinda na aliyeshindwa, tukihakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tumeanza ukaguzi huu ili kuainisha mahitaji mbalimbali, tuangalie wenzetu ambao wako chini, mapungufu walionayo ya vifaa, ili tuweze kutoa taarifa kwa Afande Inspector Jenerali wa Polisi, maandalizi yafanyike ya vifaa vya kuwezesha uchaguzi husika uende salama. Lakini sambamba na hilo, kama ilivyo dhima na madhumuni ya kazi ya jeshi la polisi ya kulinda maisha na mali za Watanzania wanaoishi ndani ya kanda, tumekuja kufanya ukaguzi huu pia tukifuatilia kuangalia makosa makubwa ni namna gani ambavyo tunaweza kuyadhibiti na akapungua, lakini ni namna gani ambavyo tunaendelea kuiweka Dar es Salaam kuwa salama. Hatuwezi tukabaki kwenye ofisi zetu bila kuteremka huku chini kuja kuona, lakini pia kuelezwa yale yanayohitajika. Kwa hiyo ukaguzi huu ni wa kawaida sana, na lengo lake ni kuangalia utendaji unakwenda kwa kiwango kile ambacho kinategemewa kwanza na Afande Inspector Jenerali, lakini pia kinachotegemewa na Watanzania tunaendelea kuwahudumu. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, tunaangalia mambo ya community policing au polisi jamii, lakini tunaangalia pia upelelezi wa kesi zinavyokwenda, wapi tunakwama, tufanye nini ili kusogea kutoka pale tulipokwama, na maeneo yote ya utendaji wa jeshi la polisi tunaendelea kuyafuatilia. Lakini pia tunakumbuka kwamba kipindi hiki pia bado matishio ya kigaidi yapo. Ukaguzi huu pia tunaendelea kuuliza na kufuatilia ni namna gani ambavyo Unit zetu za kupambana na matukio hayo ya kigaidi, namna ambavyo zinaendelea kujipanga ili kujiweka tayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea wakati wowote. Kwa hiyo nipende tu kusema nimeanza leo, nitaendelea katika wilaya zote 5 za mkoa wa kipolisi Kinondoni. Nikishamaliza nitakwenda mkoa mwingine ambao ni Ilala na nitamalizia kule Temeke. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea, ni kazi ya kawaida hii, ni utendaji wa kawaida huu, na nimpongeze kamanda, yale niliyoyaona, kazi ni nzuri. Ukaguzi uliopita ulikuwa kwa kweli chini ya kiwango sana, na afande anajua maelekezo aliyotuachia, lakini kwa leo nimeangalia vitendo vya ushujaa vilivyofanyika, namna ya kutuliza ghasia, lakini namna ya kupambana na majambazi pale wanapokuwa wamevamia mahali au kituo au benki au nini. Lakini yote hayo tunayangalia ni kujengea uwezo askari pale ambapo kuna mapungufu yaweze kurekebishwa, lakini tunajiandaa kwa ajili ya kuendelea kujiweka tayari kupambana na lolote ambalo linaweza kuja mbele yetu.